Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Kwa muda huu tunawaletea kilichojiri kwa sasa hivi kwa update za michezo. Asante sana kwa kutusikiliza sasa. Kwa hiyo taarifa ambayo ninayo hapa ni juu ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba imepanga kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Ahly Omdurman. Klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wao unaofuatia dhidi ya Al Ahly Tripoli kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa kwenye tarehe 12 hadi 15, wamejiandaa kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya klabu kutoka Sudani Kaskazini Al Hilal Omdurman ambao inafundishwa na kocha Ibenge. Kwa hiyo tunajua hawa ni washindani kweli na wapinzani kweli wa timu zetu za Tanzania, manake na uwekezaji wao uko juu pamoja na kutokea harakati nyingi ambazo zinaendelea kwenye nchi yao, ila still wanapambana na timu zao na wanasajili vizuri. Sasa Simba imeomba kufanya nao mechi ya kirafiki kana kwamba kujiandaa na kuelekea msimu ujao. Sasa tunachokiona kinachoendelea sasa hivi ni juu ya klabu ya Simba kujiweka sawa na kupata mpinzani mgumu kabla hawajakutana na Al Ahly Tripoli ili aibu isije ikawakuta. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni klabu ya Simba kutafuta kadri ya uwezekanavyo muda wa kutengeneza kikosi. Inaonekana kocha Fadlu anataka kuziweka combination za timu, anataka kuwajua wachezaji wake vizuri, kwa hiyo lazima apate game ngumu kuelekea mchezo huo, sije wakaaibishwa na Al Ahly Tripoli hapa, wakati najua Al Ahly Tripoli sasa hivi uwekezaji wake uko juu sana. Na pia tukiangalia upande wa wapinzani wao klabu ya Yanga, Dar es Salaam Yanga Africa, rais wa klabu ya Yanga amethibitisha kwamba mchezo wao wa marudiano dhidi ya klabu ya CBE kutoka nchini Ethiopia utapigwa katika dimba la Amani Stadium ambalo linapatikana wapi? Huko Zanzibar visiwani. Sasa bwana injinia amewaambia kwamba Wazanzibari wajiandae kuipokea timu yao kwa ajili ya mechi ya mkondo wa pili baada ya kucheza na hao CBE kutoka nchini Ethiopia. Ikumbukwe CBE kutoka nchini Ethiopia ndio wapinzani wa Yanga baada ya kumtoa AS Villa na huku Yanga wakimtoa Vitalo. Kwa hiyo wanakutana kwenye hatua ya mwisho ya pili ili kufuzu kuingia makundi ya klabu bingwa ya msimu huu. Sasa CBE ni msimu wake wa kwanza kabisa kushiriki michuano hii, kwa hiyo ya klabu bingwa. Sasa tunaweza kumuona Yanga atapambanaje naye, Yanga atafuzu. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 na kuangalia. Uwe na siku njema. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Kwa muda huu tunawaletea kilichojiri kwa sasa hivi kwa update za michezo. Asante sana kwa kutusikiliza sasa. Kwa hiyo taarifa ambayo ninayo hapa ni juu ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba imepanga kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Ahly Omdurman. Klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wao unaofuatia dhidi ya Al Ahly Tripoli kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa kwenye tarehe 12 hadi 15, wamejiandaa kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya klabu kutoka Sudani Kaskazini Al Hilal Omdurman ambayo inafundishwa na kocha Ibenge. Kwa hiyo tunajua hawa ni washindani kweli na wapinzani kweli wa timu zetu za Tanzania, manake na uwekezaji wao uko juu pamoja na kutokea harakati nyingi ambazo zinaendelea kwenye nchi yao, ila still wanapambana na timu zao na wanasajili vizuri. Sasa Simba imeomba kufanya nao mechi ya kirafiki kana kwamba kujiandaa na kuelekea msimu ujao. Sasa tunachokiona kinachoendelea sasa hivi ni juu ya klabu ya Simba kujiweka sawa na kupata mpinzani mgumu kabla hawajakutana na Al Ahly Tripoli ili aibu isije ikawakuta. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni klabu ya Simba kutafuta kadri ya uwezekanavyo muda wa kutengeneza kikosi. Inaonekana kocha Fadlu anataka kuziweka combination za timu, anataka kuwajua wachezaji wake vizuri, kwa hiyo lazima apate game ngumu kuelekea mchezo huo, sije wakaaibishwa na Al Ahly Tripoli hapa, wakati najua Al Ahly Tripoli sasa hivi uwekezaji wake uko juu sana. Na pia tukiangalia upande wa wapinzani wao klabu ya Yanga, Dar es Salaam Yanga Africa, rais wa klabu ya Yanga amethibitisha kwamba mchezo wao wa marudiano dhidi ya klabu ya CBE kutoka nchini Ethiopia utapigwa katika dimba la Amani Stadium ambalo linapatikana wapi? Huko Zanzibar visiwani. Sasa bwana injinia amewaambia kwamba Wazanzibari wajiandae kuipokea timu yao kwa ajili ya mechi ya mkondo wa pili Baada ya kucheza na hao CBE kutoka nchini Ethiopia. Ikumbukwe CBE kutoka nchini Ethiopia ndio wapinzani wa Yanga baada ya kumtoa AS Villa na huku Yanga wakimtoa Vitalo. Kwa hiyo wanakutana kwenye hatua ya mwisho ya pili ili kufuzu kuingia makundi ya klabu bingwa ya msimu huu. Sasa CBE ni msimu wake wa kwanza kabisa kushiriki michuano hii, kwa hiyo ya klabu bingwa. Sasa tunaweza kumuona Yanga atapambanaje naye, Yanga atafuzu. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 na kuangalia. Uwe na siku njema.